Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuomba ombi letu la shukrani, inatoka katika Timotheo wa kwanza 1:14, na neema ya Bwana wetu iliyozidi sana pamoja na imani na pendo lililo katika Kristo Yesu. Tunaenda kuomba kwa kusema: Baba, tunakushukuru sana kwa kutupatia neema ya kutembea mwaka huu wote 2022 kwa kiwango cha udhihirisho wa furaha iliyo kuu. Tunazidi kukushukuru katika jina la Yesu. Tusimame kwa miguu yetu na kumshukuru Mungu Baba katika jina la Yesu. Baba yetu, Mungu wetu, Baba, tunasema asante Bwana kwa ajili ya neema yako Baba ndani ya mwaka 2022. Tunakushukuru Bwana majeshi, tunasema asante Mungu wa mbinguni, asante kwa hiyo neema Bwana kwa kutembea na sisi ndani ya mwaka 2022 Baba, katika jina la Yesu, ndani ya kanisa, ndani ya maisha ya kila mmoja Bwana. Baba, asante kwa kuachilia hiyo neema. Asante Mungu wetu, asante Baba yetu, asante Mfalme wa Falme, asante Jehova, asante Mungu usiyeshindwa, asante Mungu mwenye mamlaka. Tunasema asante Bwana Yesu, asante kwa hiyo neema ya kutembea na sisi ndani ya kanisa ndani ya mwaka 2022. Tunakupazia sauti ya shukrani, tunasema asante Baba, asante Mungu wa mbinguni, asante Jehova Nisi, asante Jehova Shama, asante Jehova Shalomu, utukufu na heshima ni zako. Tunakushukuru Baba yetu, wewe Mungu mkuu, hakuna aliye kama wewe. Asante kwa kuachilia hiyo neema ndani ya mwaka 2022. Tunakushukuru Baba, tunasema asante Bwana kwa ajili ya udhihirisho wa furaha kuu, kwa ajili ya maisha ya kila mmoja, kwa ajili ya kanisa lako. Tunasema asante Baba yetu, ni katika jina la Yesu, amen. Ombi namba 2 inatoka katika Zaburi 76:7. Wewe ndiye utishaye, naam wewe naye ni nani awezaye kusimama ufanyapo hasira? Zaburi 76:8. Toka mbinguni ulitangaza hukumu, nchi iliogopa ikakaa kimya. Tunaenda kuomba kwa kusema: Baba, tunakuomba na kukusihi kwa wingi wa uweza wako na nguvu zako zote mwaka huu 2022, dhihirisha kisasi, hukumu juu ya kila miungu, falme, mamlaka zote za kishetani au kuzimu zilizojipanga kinyume nasi mwaka huu 2022. Kwa kufanya hivyo zinyamazishwe kabisa mwaka mzima huu 2022 na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kwa wenye wingi wa nguvu ya miachilio ya kiungu na ulinzi wa kiungu mwaka huu mzima 2022 katika jina la Yesu. Tusimame tena kwa miguu yetu na kuomba. Baba, katika jina la Yesu tunakuomba na kukusihi Bwana Mungu wetu kwa wingi wa uweza wako Baba, katika jina la Yesu, dhihirisha sasa, dhihirisha kisasi chako juu ya kila miungu yote inayojiinua Bwana kwa uweza wako Bwana. Baba, dhihirisha hicho kisasi juu ya falme za kila aina za yule ibilisi shetani. Dhihirisha hicho kisasi Bwana, kila miungu inayojiinua ndani ya mwaka huu 2022. Dhihirisha kisasi chako sasa katika jina la Yesu. Dhihirisha Bwana juu ya miungu yote, juu ya falme zote zinazojiinua kwa siri ndani ya mwaka 2022, ndani ya kanisa, ndani ya kila mmoja anayesali mahali hapa, ndani ya maisha yetu katika jina la Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu. Baba, dhihirisha kisasi juu ya mamlaka zote za ibilisi shetani zinazojiinua Bwana kinyume na kanisa, kinyume na maisha yetu, kinyume na kila mmoja mahali hapa, kinyume na kila anayejibatanisha na kanisa katika jina la Yesu. Baba, kisasi chako ukidhihirishe sasa kwa kila falme, kwa kila mamlaka, kwa kila nguvu zote za yule ibilisi shetani. Dhihirisha hicho kisasi sasa Baba, achilia kisasi Bwana kwa uweza wako Mungu, kwa mamlaka wako Jehova. Dhihirisha sasa kisasi chako kishuke kwa kila ibilisi shetani, kila shetani anayejiinua kwa siri kinyume na maisha yetu, kinyume na kanisa ndani ya mwaka 2022. Baba, achilia hicho kisasi, dhihirisha kisasi chako Bwana katika jina la Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu. Baba, kwa uweza wako Baba, kila aliyojipanda, kila shetani waliojipanga kinyume nasi Baba, achilia kisasi, dhihirisha sasa kisasi chako Baba, kisasi chako kishuke juu ya falme na mamlaka zote Baba, katika jina la Yesu. Baba, kwa nguvu ya damu ya Yesu Baba, kwa kufanya hivyo Bwana, achilia wingi wa nguvu ya miachilio. Mwambie Mungu achilie wingi wa nguvu ya miachilio juu ya kanisa lake.
Kiungu, achilia sasa Bwana kwa kila anayesali mahali hapa, ulinzi wa kiungu Bwana ukatawale ndani ya mwaka mzima 2022 juu ya kanisa lako na kwa kila anayesali mahali hapa, kwa kila aliyejiambatanisha na kanisa, tunasema asante ni katika jina la Yesu.
Tunaenda kuomba Samueli wa kwanza na Samueli wa kwanza 12:18 na Samueli wa pili 22:14. Neno la Mungu linasema, basi Samueli akamwomba Bwana, naye Bwana akapeleka ngurumo na mvua siku ile, nao watu wote wakamwogopa Bwana sana, na Samueli pia. Bwana alipiga radi toka mbinguni, naye aliye juu akaitoa sauti yake. Tunaenda kuomba. Baba, tunakusihi na kuomba kwa mwaka huu 2022, na kwa wingi wa uweza wako wote uondoke kwa wingi wa hasira yako na kuelekeza radi ya moto ndani ya kila maandaki ya shetani aliyojificha yeye na aliyohifadhi au ficha kila tegemeo lake lote mwaka huu 2022, na kuangamiza kabisa, na kufanya hivyo sababisha mataifa yote wakuogope mwaka huu 2022, na kusababisha kila mmoja katika kanisa lako ile kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu na ulinzi wa kiungu katika maisha yake yote. Katika jina la Yesu, simama kwa miguu yako, twende mbele za Bwana. Mwambie Baba katika jina la Yesu, kwa wingi wa uwezo wako Jehova, mwambie Baba, simama kwa hasira yako, inuka uondoke Jehova. Mwambie Bwana majeshi, mwambie Baba kwa wingi wa hasira yako, simama Jehova, simama uondoke, Mungu wa hasira. Mwambie Baba, elekeza hasira yako, elekeza radi ya moto, elekeza Jehova juu ya maandaki yote, maandaki ya mashetani, maandaki ya kuzema. Mwambie Baba, elekeza radi, radi yako ni moto. Mwambie Baba, elekeza, elekeza radi, elekeza kwa mamlaka juu ya maandaki yote aliyoficha shetani, alimojificha. Mwambie Baba, elekeza moto, anza kutuma moto wa radi. Mwambie Baba, tuma moto wa radi, achilia moto wa radi, tuma moto wa radi juu Ombi la 4, Hesabu 25 mstari wa 8 na Hesabu 16 mstari ule wa 50. Neno la Mungu linasema akamwandama huyo mtu wa Israeli na kuingia ndani ya hema yake, ndani ya hema nyuma yake, naye akamchoma, akawachoma wote wawili kwa fumo lake, yule mume wa Israeli na yule mwanamke kati ya tumbo lake. Basi pigo likazuia kwao wana wa Israeli. Haruni akamrudia Musa pale mlangoni pa hema ya kukutania, hivyo tauni ikazuiliwa. Tunaenda kuomba. Baba, tunakuomba na kusihi kwa mwaka huu 2022 na kwa wingi wa uwezo wako wote, inuka na kuharibu mapigo yote ya ibilisi kuzimu au kishetani yaliyoelekezwa kinyume nasi. Kwa kufanya hivyo, sababisha kuzuiliwa kila aina yoyote ya kila pigo lililokuwa limeelekezwa kinyume nasi mwaka huu 2022, na kwa kila mmoja aliyejiambatanisha na kanisa lako ili na kusababisha kila mmoja katika kanisa lako ili kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu na ulinzi wa kiungu katika maisha yake yote, katika jina la Yesu. Twende mbele za Bwana wa majeshi, mwambie Baba katika jina la Yesu, kwa uwezo wako Jehova, ndani ya mwaka 2022, mwambie Baba inuka, inuka Bwana wa majeshi, inuka Jehova, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka. Mwambie Baba inuke, mwinue mzee wa siku, mwambie Baba inuka, inuka Bwana wa majeshi, inuka mfalme wa falme, inuka Jehova. Baba na kuharibu kila mapigo yote, Baba na kuharibu kila mapigo yote, mapigo ya ibilisi, mapigo ya kuzimu, mapigo ya kila namna. Mwambie Baba haribu mapigo yote yaliyoelekezwa kinyume na kanisa, kinyume na maisha yetu, kinyume na familia, kinyume na kila mmoja waliojiambatanisha na huduma yako. Baba angamiza, mwambie Baba haribu mapigo, haribu mapigo yote, haribu kwa mamlaka, mapigo ya magonjwa, mapigo ya mauti, mapigo ya mateso, mapigo ya ajali 2022. Baba ukaharibu, haribu mapigo, haribu kwa uweza. Mwambie Baba haribu mapigo yote, mapigo yote ya kuzimu Baba yaliyoandaliwa, yaliyoelekezwa kinyume na kanisa, yaliyoelekezwa kinyume nasi, yaliyoelekezwa kinyume na kila mmoja 2022. Mwambie Baba haribu mapigo yote, haribu kwa mamlaka, haribu kwa jina la Yesu, haribu mapigo yote, haribu kwa mamlaka. Mwambie Baba zuie, zuia haya mapigo, zuia Jehova, zuia kwa uwezo wako, zuia kwa nguvu zako, mapigo ya kila namna yaliyoelekezwa ndani ya biashara, ndani ya ndoa zetu, ndani ya familia, ndani ya kanisa. Mwambie Bwana zuia, ulizuia lile pigo. Mwambie Baba zuia, zuia mapigo yote, zuia Jehova, zuia kwa mamlaka, zuia mapigo yote ndani ya kila mmoja, wote waliojiambatanisha ndani ya kanisa lako, zuia mapigo yote 2022. Mwambie Baba achilia wingi, wingi wa nguvu za achilia kiungu, achilia ulinzi wa kiungu, achilia kwa mamlaka ndani ya kanisa lako, ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Mshangilie Bwana Yesu. Tunaenda kuomba Hesabu 30:13. Neno la Mungu inasema kila nadhiri na kila kiapo kifungacho ili kuitabisha nafsi ya mwanamke mumewe aweza kuthibitisha au mumewe aweza kutangua. Tunaenda kuomba. Baba, tunakuomba na kusihi kwa mwaka huu 2022 na kwa wingi wa uweza wako wote, vunja kila viapo na kila nadhiri zifungazo za kishetani, kichawi, kuzimu, ukoo na nyingine zote ambazo zinaendelea kutabisha nafsi yangu, maisha yangu, ndoa yangu, watoto wangu, hatima yangu. Mwaka huu 2022 vunja kabisa na kuzitambua zote kwa damu ya Yesu mwaka 2022 na kumsababisha kila mmoja katika kanisa lako ile kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu na ulinzi wa kiungu katika maisha yake yote. Simama kwa miguu yako, mwambie Baba katika jina la Yesu, kwa wingi wa uwezo wako Jehova, ndani ya mwaka 2022 mwambie Baba vunja, vunja viapo vyote, vunja kwa mamlaka, vunja kwa uweza, vunja kwa jina la Yesu. Mwambie Baba kila viapo walivyowapa mashetani, walivyowapa miungu, walivyowapa majini, walivyowapa watu, Baba vivunjike, vunja kwa mamlaka, vunja kwa uweza. Mwambie Baba hicho kiapo kinachofunga maisha yangu, kinachofunga hatima, kinachofunga uzao, Baba kivunjike, vunja viapo, vunja kwa mamlaka ndani ya kanisa, ndani ya kila mmoja. Mwambie Baba viapo vyote
Yesu asifiwe. Tunaenda kuomba ombi la sita natoka katika Ezekiel sura ya 30 na mstari wa 24. Neno la Mungu linasema, nami nitatia nguvu mikononi mwa mfalme wa Babeli na kutia upanga wangu katika mkono wake, bali mikono ya Farao nitaivunja, naye ataugua mbele yake kwa maaguzi ya mtu aliyetiwa jeraha ya kufisha. Haleluya. Tunaenda kuomba kwa kusema, Baba, tunakusihi na kuomba kwa mwaka huu 2022 na kwa wingi wa uweza wako wote, vunja kila aina ya mikono yote ya kishetani, ibilisi, uchawi, mizimu, ukoo mwaka huu 2022 inayotumika kwa kazi yoyote kinyume nasi mwaka huu 2022, vunja kabisa na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu katika maisha yake yote katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako mizuri, paza sauti yako mbele za Mungu, mwambie Baba, kwa wingi wa uweza wako mwaka huu 2022, vunja kila mikono yote ya kishetani. Mwambie Baba, vunja hiyo mikono, vunja kwa mamlaka ya jina la Yesu mikono ya kishetani iliyonyoshwa kinyume nasi, iliyonyoshwa kinyume na kanisa, iliyonyoshwa kinyume na maisha yetu. Mwambie Baba, ivunje, vunja hiyo mikono kwa jina la Yesu. Baba, vunja mikono ya kila namna, mikono ya kishetani iliyonyoshwa kinyume na familia, iliyonyoshwa kinyume na kazi zetu. Baba, ivunje kwa jina la Yesu. Baba, vunja hiyo mikono, vunja kwa mamlaka jina la Yesu. Mikono ya ibilisi, mwambie Mungu aivunje kwa mamlaka jina la Yesu. Vunja kila mikono ya ibilisi iliyonyoshwa kinyume nasi, iliyonyoshwa kinyume na kanisa, iliyonyoshwa kinyume na familia zetu. Mwambie Mungu avunje. Baba, ivunje hiyo mikono, vunja kwa mamlaka jina la Yesu, vunja kwa nguvu na uwezo wako. Baba, vunja mikono ya ibilisi, vunja kwa uwezo wako, vunja mikono ya wachawi. Mwambie Baba, ivunje mikono ya wachawi iliyonyoshwa kinyume nasi, iliyonyoshwa kinyume na kanisa, iliyonyoshwa kinyume na biashara. Baba, vunja kwa jina la Yesu mikono ya wachawi iliyonyoshwa kinyume na kazi yako. Mwambie Mungu aivunje. Mwite Baba jioni ya leo, mwambie Baba, ninakuita wewe ni Bwana wa vita, na ndilo jina lako. Ninakuita Mungu wa vita, ninakuita Bwana wa mabwana. Baba, vunja hiyo mikono, vunja kwa jina la Yesu mikono ya waganga iliyonyoshwa kinyume nami, iliyonyoshwa kinyume na kanisa, iliyonyoshwa kinyume na biashara. Mwambie Baba, vunja kwa mamlaka jina la Yesu mikono ya ibilisi, mikono ya mizimu, mikono ya kuagiza, mikono ya ukoo iliyonyoshwa kinyume nami, iliyonyoshwa kinyume na familia. Baba, ivunjike kwa mamlaka jina la Yesu. Baba, vunja kila mikono, mikono ya kuamila iliyonyoshwa kinyume na familia, kinyume na watoto wetu, kinyume na ndoa zetu. Baba, ivunje kwa jina la Yesu, vunja kwa mamlaka jina la Yesu, vunja kwa uwezo wako Mungu. Baba, hiyo mikono inayotumika kwa kazi aina yote kinyume nasi, kinyume na kanisa, kinyume na familia, Baba, ivunjike kwa mamlaka jina la Yesu. Vunja kwa mamlaka, kwa nguvu na uwezo wako, mikono inayotumika kwa kazi aina yote kinyume na familia zetu, kinyume na kanisa, kinyume na ndoa zetu, kinyume na biashara, kinyume na kazi zetu. Baba, ivunjike kwa jina la Yesu. Baba, vunja kwa uwezo wako, vunja kwa mamlaka jina la Yesu. Baba, ivunje kabisa kwa nguvu na uwezo wako. Mwaka wa 2022, Baba, vunja hiyo mikono, mikono ya kila namna, mikono ya ibilisi, mikono ya wachawi, mikono ya waganga, mikono ya mizimu. Mwambie Mungu aivunje, vunja kwa jina la Yesu. Neno lako ni nyundo, ivunje mawe vipande vipande. Tumia neno la Mungu ambaye ni nyundo kuvunja kila mikono ya ibilisi. Vunja kwa jina la Yesu, vunja kwa uwezo wako, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mikono iliyonyoshwa kwa kazi aina yote kwenye maisha yetu, kwenye familia zetu, mikono ya kishetani, mikono ya wachawi, mikono ya waganga, Baba, ivunjike kwa mamlaka ya jina la Yesu. Vunja hiyo mikono ndani ya mwaka 2022, Baba, ivunjike kabisa kwa nguvu na uwezo wako. Mwambie Baba, ninakuita Baba, achilia wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu ndani ya kanisa lako, ndani ya kila mmoja Mungu, ndani ya familia zetu. Ita nguvu za miachilio ya kiungu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Baba, achilia baraka, achilia furaha Mungu, achilia kustareheshwa kwenye maisha ya kila mmoja, kwenye familia zetu, ndani ya kanisa lako Mungu. Ita kustareheshwa, ita furaha kubwa ndani ya maisha ya kila mmoja, kwenye ndoa ya kila mmoja, kwenye kazi ya kila mmoja, kwenye biashara ya kila mmoja. Ita kustareheshwa mwaka 2022, ita furaha kubwa kwenye maisha ya kila mmoja. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Tunaenda kuomba tena ombi la saba linatoka katika Ayubu 16, Ayubu 18 na mstari wa 16.
Na Amosi 2 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, chini mizizi yake itakaushwa na juu tawi lake litasinyaa. Lakini nalimwangamiza Mwamori mbele yao, ambaye urefu wake ulikuwa kama urefu wa mierezi, tena alikuwa na nguvu kama miamori. Lakini naliangamiza matunda yake toka juu na mizizi yake toka chini. Haleluya. Tunaenda kuomba kwa kusema, Baba, tunakusihi na kuomba kwa mwaka huu 2022 kwa wingi wa uweza wako wote, shusha moto wa maangamizi ndani ya kila shina au chanzo cha matatizo ya kila aina yoyote juu ya kila matatizo yaliyokuwa yamekwisha inuka mwaka huu 2022, na kwa kufanya hivyo kausha kabisa aina yoyote ya matatizo yaliyokuwa yanakusudiwa kuinuka mwaka huu 2022 juu ya kanisa na juu ya kila mmoja. Kausha kabisa na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu na ulinzi katika maisha yake yote, katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako mizuri, paza sauti yako, mwambie Baba kwa wingi wa uweza wako mwaka huu 2022 shusha moto wa maangamizi. Mwambie Mungu ashushe moto wa maangamizi ndani ya kila shina au chanzo cha matatizo. Mwambie Baba, shusha moto kwa mamlaka jina la Yesu. Baba, achilia huo moto ndani ya kila chanzo cha matatizo. Mwambie Baba, achilia moto, achilia kwa jina la Yesu. Baba, shusha huo moto, moto wa maangamizi kwenye kila chanzo cha matatizo. Mwambie Baba, shusha kwa nguvu na uweza wako. Baba, achilia huo moto kwenye kila chanzo cha magonjwa, kwenye familia zetu, kwenye maisha kila moja. Mwambie Baba, shusha moto kwa nguvu na uweza wako. Ita moto kutoka mbinguni. Mwambie Baba, achilia huo moto ndani ya kila moja, ndani ya familia zetu. Baba, achilia huo moto, moto kuangamiza kila chanzo cha matatizo, kila chanzo cha magonjwa ndani ya maisha yetu, ndani ya kanisa. Baba, achilia huo moto kwa mamlaka jina la Yesu. Moto kuangamiza chanzo cha Yako ndani ya kila mmoja, ni katika jina la Yesu, amen. Tunaenda kuomba tena Zaburi 109 mstari wa 31. Neno la Mungu linasema, maana atasimama mkono wa kuume wa mhitaji amuokoe na wanaoihukumu nafsi yake. Haleluya. Tunaenda kuomba kwa kusema, Baba, tunakusihi na kuomba kwa mwaka huu 2022 na kwa wingi wa hasira yako, simama mkono wa kuume wa kila mmoja mwaka huu 2022 na kumwokoa kila mmoja na wote wanaoihukumu nafsi yake mwaka huu 2022, na kwa kufanya hivyo angamiza wote waliokuwa wamejipanga kuihukumu nafsi ya kila mmoja mwaka huu 2022 na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu katika maisha yake yote, katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, paza sauti yako. Maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Mwambie Baba, kwa wingi wa uweza wako mwaka huu 2022, Baba simama kwa uweza wako, simama kwa mkono wako wa kuume, simama kwa mamlaka jina la Yesu, simama mkono wa kuume, mkono wa kuume wa kila mmoja. Baba simama kwa jina la Yesu. Mwambie Mungu asimame, asimame mkono wako wa kuume. Mwambie Baba simama kwa uweza wako, simama kwa nguvu zako, simama kwa mamlaka zako, simama mkono wa kuume wa kila mmoja. Baba simama na kumwokoa. Mwambie Baba simama kwa jina la Yesu. Mwaka huu 2022, mwambie Mungu asimame kwenye mkono wako wa kuume. Mwambie Mungu asimame kwenye mkono wa kuume. Mwambie Baba simama, simama na kuniokoa, simama kwa jina la Yesu. Baba simama kwa uwezo wako, simama kwa nguvu zako. Mwambie Mungu simama mkono wangu wa kuume, mkono wa kuume wa kazi, mkono wa kuume kwenye biashara. Mwambie Baba simama, simama kwa jina la Yesu, simama na kuniokoa. Mwambie Mungu akuokoe kwa nguvu na uwezo wako. Mwambie Baba okoa kazi yangu, okoa biashara yangu, okoa ndoa yangu, okoa familia kila moja. Mwambie Baba akuokoe kwa jina la Yesu. Baba simama kwa mkono wako, simama mkono wa kuume Mungu, simama ndani ya kanisa, simama kwa jina la Yesu. Baba simama na ujitukuze. Mwambie Mungu asimame. Baba simama kwa jina la Yesu, simama na uokoe kila mmoja. Mwambie Mungu akuokoe, mwite Mungu akuokoe jioni ya leo. Mwambie Bwana ninakuita, ninakuita jioni ya leo Mungu. Baba niokoe Mungu, okoa kazi yangu, okoa biashara yangu, okoa familia yangu, okoa watoto wangu Jehova, okoa kanisa lako Mungu. Mwambie Mungu simama, simama kwa jina la Yesu, simama na uniokoe Mungu, simama kwa uwezo wako, kwa mamlaka jina la Yesu. Mwaka 2022, mwambie Mungu asimame kwa mamlaka jina la Yesu. Simama kwa nguvu zako, simama kwa mamlaka Baba, kwa uweza wako, kwa mamlaka jina la Yesu. Baba haribu kila kazi, haribu kwa uweza wako, kwa nguvu na uweza wako Mungu. Mwambie Mungu simama na kuniokoa kila anayetaka kuhukumu nafsi yangu. Mwambie Mungu katika jina la Yesu, yeyote anayehukumu nafsi yangu, yeyote anayehukumu maisha yangu, yeyote anayehukumu biashara yangu, yeyote anayehukumu kazi yangu, mwambie Baba simama na uniokoe. Simama kwa jina la Yesu, simama kwa uweza wako Mungu. Baba muokoe kila mmoja, muokoe na hukumu ya kila namna, muokoe na hukumu ya kishetani, muokoe na hukumu ya wachawi, muokoe na hukumu ya waganga. Mwambie Baba niokoe, niokoe kwa jina la Yesu. Kwa yeyote aliyejipanga kuihukumu nafsi yangu mwaka 2022, mwambie Baba kuokoe. Baba muokoe kila mmoja, okoa nafsi ya kila mmoja, okoa kwa jina la Yesu. Mwaka 2022, Baba kwa uwezo wako Baba sababisha Mungu nguvu za miachilia kiongo ndani ya kila mmoja, ndani ya kanisa, ndani ya familia zetu. Baba achilia wa ulinzi ni katika jina la Yesu.
Kila mmoja anaona akiwa salama mwaka huu. Amen. Hallelujah. Ombi la 9, Zaburi ya 140 mstari wa 8 na 9, anasema, E Bwana, usimpe asiye haki tamaa yake. Sema amina. Usifanikishe hila yake. Sema amina. Wasije wakajiinua. Sema amen. Mstari wa 9 anasema, nao wainuapo vichwa watu wanaonizunguka, madhara ya midomo yao yawafunike. Amen. Kwa tunaenda kumwambia Baba, kwa mwaka huu 2022, kwa wingi wa uweza wako tunakusihi na kuomba, na kwa nguvu ya kisasi zilizomo ndani yako mwaka huu 2022, zuia kila aina ya hila zote za ibilisi zilizokuwa kinyume nasi na kuziharibu hila zake zote mwaka huu 2022, na kwa kufanya hivyo geuza kila aina yote ya hila na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako ile kuwa mwenye nguvu za miachilio ya kiungu na katika maisha yake yote katika jina la Yesu. Simama juu kwa miguu yako, anza kuomba. Baba, katika jina la Yesu, Baba, tunazidi kushina kuomba kwa mwaka wa 2022 kwa wingi wa uweza wako na nguvu ya kisasi chako hapa zilizomo ndani yako mwaka wa 2022. Ambia Baba, zuia hila zote ndani ya mwaka huu. Ambia Baba, zuia kabisa hapa hila zote za ibilisi hapa kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye maisha, kwenye kanisa, hapa juu ya wote wanaosali hapa. Ambia Baba, zuia kila hila hapa juu ya maisha ya wote wanaosali hapa. Ambia Baba, zuia kabisa hapa ndani ya mwaka huu Jehova. Lekosa kata laba lima, ambia Baba zuia kabisa. Leke sheke deba laba, omba leko sakata ya reba laba, ambia Baba zuia kabisa hapa kila hila zote hapa kwenye maisha yetu, hapa kwenye kanisa lako, hapa juu ya wote wanaosali hapa, hapa na wote waliojiambatanisha hapa na kanisa lako, hapa lioko ndani ya nchi, hapa lioko nje ya nchi, ambia Baba zuia sasa. Reka shanga daba reba duma, ambia Baba zuia kabisa, ambia Jehova zuia kabisa, ambia Adonai zuia kabisa, ambia Rigebo zuia kabisa, ambia Jehova Shama zuia kabisa, ambia Elohim zuia kabisa, ambia Rekadeshi zuia kabisa, ambia Jehova ile zuia kabisa, ambia Baba zuia ila zote. Hapa zuia leka shanga daba lemo soka daba lema, hapa juu ya wote wanaosali hapa, hapa juu ya kazi zao, hapa juu ya biashara zao, hapa juu ya ndoa zao, hapa juu ya maisha yao, hapa juu ya familia zao, hapa juu ya tima zao, hapa juu ya kanisa lako. Ambia Baba zuia kabisa, hapa zuia ila zote, hapa zuia kabisa. Leka shanga daba lema, ambia Baba zuia kabisa, hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu, hapa ila zote hapa zilizokusudiwa mwaka huu, hapa na ibilisi wa yote, hapa zuia kabisa, hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Anza kuambia Jehova, ambia Baba haribu sasa hapa hila zake zote hapa alizokuwa ameziandaa hapa kinyume nasi hapa ndani ya mwaka huu, ambia Baba haribu kabisa hapa hila za ibilisi hapa juu ya wote wanaosali hapa, ambia Baba haribu kabisa. Aleka shanga daba leba, ambia Baba haribu kabisa hapa hila za aina yote, hapa hila za mauti, hapa hila za kuachishwa kazi, hapa hila za magonjwa, hapa hila za kukataliwa, hapa hila za kuharibikiwa, hapa hila za visasi, hapa hila za chuki, hapa hila za kusimamishwa kazi, hapa hila za kila namna. Ambia Baba haribu kabisa hapa juu ya wote wanaosali hapa, hapa tunaziharibu hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu, hapa tunaziharibu hapa kwa nguvu ya damu na moto. Aleka shanga daba lema, ambia Baba haribu kabisa hapa hila zote hapa ndani ya mwaka huu Jehova, hapa tunawachovya hapa wote wanaosali hapa, hapa na wote waliojiambatanisha hapa, wao na kazi zao hapa, wao na biashara zao. Ambia Baba kausha kabisa hapa hila zote, hapa kausha kabisa hapa hila zote, hapa kausha kabisa hapa hila zote hapa ndani ya mwaka huu Jehova. Omba kama utaomba, maana hujui ni hila gani aliyoiandaa mwaka huu. Ambia Baba haribu kabisa hapa hila zote hapa juu ya maisha yetu, hapa juu ya kanisa, hapa juu ya wote wanaosali hapa. Ambia Baba tunaziharibu. Lakopa sekata baroma sekedeba, ambia Baba haribu kabisa. Aleka shanga daba leba, abaleko siga deba laba, aleka sikadia leboda, aroka basaka dabariba, arika sikadia lia, aroka baseke debarima, aroka basuka dabada, aleka siga debarima. Ambia Baba haribu kabisa, ambia haribu kabisa. Aleka shanga dabaraba, ambia Baba kwa kufanya hivyo, ambia Baba achilia sasa, hapa miachiliwa kiungo hapa juu ya wote wanaosali hapa. Aleka shanga dabareba, abareka shanga dabareba, hapa maroka pasoka dabareba, hapa miachiliwa furaha kubwa, hapa miachiliwa mafanikio, hapa miachiliwa kazi, hapa miachiliwa uzazi, hapa miachiliwa kifedha, hapa miachiliwa utajiri, hapa miachiliwa kuinuliwa, hapa miachiliwa utajiri, hapa miachiliwa kibali, hapa ndani ya mwaka huu Jehova, hapa achilia kabisa. Aroka shanga dabareba, hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu, hapa miachiliwa ulinzi wa kiungo, hapa juu ya wote wanaosali hapa, hapa ndani ya mwaka huu Jehova, hakuna ibilisi atakayejiinua katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Sema amen kama tulivyoomba. Ombi la 10, Zekaria 3 mstari wa kwanza. Anasema, kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malango, mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Kuanzia sasa hivi kila ibilisi aliyejipanga kushindana na wewe anaangamia huyo ibilisi katika jina la Yesu. Kwanza nakuambia Baba, tunakuomba na kusihi kwa mwaka wa 2022 kwa wingi wa uweza wako wote, piga na kuangamiza kila shetani Waliokuwa wamejipanga kushindana nasi mwaka huu 2022, piga kabisa kwenye biashara, kazi, ndoa, watoto, mafanikio, maisha, hatima. Piga na kuangamiza kabisa na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kuwa mwenye wingi wa nguvu ameachiliwa kiungo katika maisha yake yote, katika jina la Yesu. Juu kwa miguu yako, anza kuomba. Baba, katika jina la Yesu, Baba, juu kwa miguu yako, ombi la mwisho, ambie Baba leko siga deba lima, ambie Baba piga na kuangamiza hapa kila ibilisi wa aina yote, hapa shetani wa aina yote waliojipanga kushindana nasi hapa ndani ya mwaka huu Jehova, hapa waliojipanga hapa kushindana kanisa lako hapa ndani ya mwaka huu Jehova, hapa waliojipanga hapa kushindana wote wanaosali hapa, hapa kwenye kazi zao, hapa kwenye biashara zao, hapa kwenye maisha yao, hapa kwenye hatima zao, hapa kwenye ndoa zao, hapa kwenye hatua zao, hapa kwenye kuinuliwa kwao, hapa kwenye kufanikiwa kwao, hapa kwenye huduma zao, ambie Baba piga kabisa, reka shaga daba reba raba, ambie Baba piga kabisa hapa ibilisi wa aina yote, ambie piga sasa, reka shaga daba roba soga daba reba, ambie Baba piga kabisa hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu, hapa piga kabisa hapa ibilisi wa aina yote, ambie Baba piga kabisa hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu, ambie piga kabisa, reka shanga daba roma soga daba, ambie piga sasa hapa ndani ya mwaka huu Jehova, areka basoga daba raba, hapa ibilisi wa maskini, hapa piga kabisa, hapa ibilisi wa magonjwa, hapa piga kabisa, hapa ibilisi wa ajali, hapa piga kabisa, hapa ibilisi wa mauti, hapa piga kabisa, hapa ibilisi wa kufukuzia watu kazi, hapa piga kabisa, hapa ibilisi wa mauti, ambie Baba piga leko saga daba lebo soga daba leba, ambie Baba piga kabisa hapa ndani ya mwaka huu Jehova, aleka basoga daba lemo soga daba, ambie Baba piga kabisa hapa ibilisi wa aina yote hapa ndani ya mwaka huu Jehova, hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu, anza kuambia Jehova, ambie Baba kwa mwaka huu, ambie Baba saga saga hapa ibilisi yoyote aliyejaribu kushindana nami hapa ndani ya mwaka huu Jehova, ambie saga kabisa, ambie saga kabisa, hapa chawi saga, hapa ganga saga, hapa majini saga, hapa falme saga, hapa majini saga, hapa mauti saga, hapa ibilisi wa aina yote hapa ndani ya mwaka huu Jehova, aleka basoga daba laba, hapa kama ulivyomsaga Farao hapa ndani ya bahari, ambie Baba saga hapa ibilisi wa aina yote hapa ndani ya mwaka huu Jehova, wao na nguvu zao, wao na falme zao, wao na mamlaka zao, wao na jeuri zao, wao na marango yao, wao na nguvu zao, ambie Baba saga kabisa hapa ndani ya mwaka huu Jehova, pasiwepo ibilisi atakayesalia hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu, aleka saga daba roma soga daba, hapa saga kabisa, hapa saga kabisa, hapa saga kabisa, hapa saga kabisa, hapa ibilisi wa aina yote hapa juu ya familia zetu, hapa saga kabisa, hapa siwepo atakayesalia hapa ndani ya mwaka huu anayejaribu kushindana nasi, asiwepo anayesalia hapa, saga kabisa hapa ndani ya mwaka huu Jehova, hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu, ambie Baba saga kabisa, aleka saga daba roma saga deba raka shanga daba rebo soga daba laba, ambie Baba saga kabisa hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu, reka shanga daba roma soga daba, anza kuita sasa, mwambie Jehova, ambie Baba sababisha miachilio ya kiungo hapa ndani ya mwaka huu Jehova, hapa juu ya kanisa, hapa juu ya wote wanaosali hapa, hapa miachilio ya kiungo, hapa miachilio ya kazi, hapa miachilio ya ndoa, hapa miachilio ya uzazi, hapa miachilio ya kuinuliwa, hapa miachilio ya kufanikiwa, hapa miachilio ya kifedha, hapa miachilio ya utajiri, hapa miachilio ya mali, hapa miachilio ya ustawi, hapa miachilio kila namna, hapa achilia kabisa, hapa juu ya wote wanaosali hapa, hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu, anza kuambia Jehova, ambia Baba kupitia maombi haya, hapa tunalichovya kanisa hapa na wote wanaosali hapa, hapa tuesha giza hapa ndani ya kanisa, ambia Baba tuesha giza, omba reko shanga daba reba, ambia Baba kila giza hapa ndani ya maisha yetu, hapa tuesha kabisa, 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 hapa kila giza hapa ndani ya maisha yetu, hapa tuesha kabisa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 hapa tuesha kila giza hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Anza kuambia Jehova, ambie Baba geuza hapa historia ya kila mmoja, hapa wote wanaosali hapa, hapa geuza kabisa, hapa ndani ya mwaka huu Jehova, hapa ona njia iliyonyooka, hapa maangamizo yasiinuke, hapa mauti isiinuke, hapa ajali isiinuke, hapa risasi isiinuke, hapa hali yoyote mbaya hapa isiinuke mwaka huu, hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Leko sia liba soka daba leba areka basoka daba laba, anza Udhihirisho, ambia Baba tunaita udhihirisho hapa juu ya maombi yote hapa tuliomba hapa kuanzia tarehe ya kwanza hadi tarehe ya leo hapa siku ya 16 hapa achilia udhihirisho aleka basoka dabareba, ambia Baba achilia, achilia udhihirisho Jehova hapa juu ya kanisa, hapa juu ya wote waliojiambatanisha hapa kwenye mitandao, hapa YouTube channel, hapa kwa njia ya YouTube, hapa kwa njia ya WhatsApp, hapa wote waliojiungamanisha hapa tunaita udhihirisho hapa na wote wanaomba mahali hapa, hapa tunaita udhihirisho hapa na wote watakaotumia maombi haya hapa tunaita udhihirisho hapa na wote watakaoomba aleka shanga dabareba hapa ndani ya mwaka huu Jehova, pasiwepo ibilisi atakayeinuka, pasiwepo mfalme atakayejiinua, pasiwepo mamlaka atakayojiinua, pasiwepo magonjwa atakayojiinua, pasiwepo mauti atakayojiinua, pasiwepo usazi atakayojiinua, pasiwepo ajali atakayojiinua, pasiwepo maangamizo atakayojiinua, pasiwepo chuki atakayojiinua, pasiwepo fitina atakayojiinua, pasiwepo hila atakayojiinua, pasiwepo mashambulio atakayojiinua, pasiwepo mkono wa ibilisi atakayojiinua, pasiwepo visasi atakayojiinua hapa ndani ya mwaka huu, hapa kinyume na wote wanaosali hapa, hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu, hapa achilia matokeo, hapa achilia udhihirisho, hapa deko shanga dabaraba. Anza kumshukuru Jehova, ambie Baba asante, asante kwa matokeo makubwa, asante kwa udhihirisho, umekuwa pamoja nasi hapa, tumekuona mahali hapa, pokea sifa na shukrani, wewe ni Baba yetu hapa, tunakushukuru na kutukuza. Asante kwa matokeo, asante kwa udhihirisho, asante kwa maana umesikia, asante kwa maana umetenda, asante kwa maana umetamalaki, asante kwa maana wewe ni Mungu usiyeshindwa. Hapa tumekuona mahali hapa, pokea sifa na shukrani katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Ninaona kila mmoja mwaka huu njia iliyonyooka katika jina la Yesu. Makusudi yako hatazuilika katika jina la Yesu. Hakuna changamoto zitakazojiinua kwako katika jina la Yesu.